Okay, yenye inanieka like ni moyo uiname ni ati ya kwamba mum na dada hawana kazi.
Kwa nguvu, ongea kwa.
Mum na dada hawana kazi. So unapata kukula sometimes ni difficult, hakuna cha kukula. Unapata pia rent inatufinyilia sana. Juu kuna time inafikanga landlord anakuja, anatutoa kwa nyumba, anatufukuza. So that thing inafanyanga niwe niko chini, naanza kuuliza Mungu maswali like, kama ningekuwa naweza kutembea ningesaidia my mama hapa hiyo kitu aweze kulipa rent. So unapata wakati mwingine niko chini kabisa. Yeah.
Yaani landlord anakuja,
Anakuja, anatufukuza, anafunga nyumba. Like kuna like the day alikuja akatutoa kwa nyumba. Kulikuwa kunanyesha, so ilibidi tunyeshewe hapo juu hakuna mahali pengine pa kwenda.
ilikuwa mida ya mchana ama ilikuwa usiku?
Ilikuwa usiku saa 5.
Alikuja akawatoa.
Yeah, anaambiwa angojee pesa lakini anakataa. So ni kama akatutoa nje, tukakaa hapo kukinyesha. So hiyo kitu ilinipeleka chini kabisa hadi nauliza Mungu, ningekuwa naweza kufanya jambo fulani, singekuwa napitia haya. Na mingi, moja yake ni nilikuwa mwerevu, nikafukuzwa shule, nikakaa like one year sijaenda shule.
Kwa nini ulifukuzwa?
So juu school fees ilikuwa challenge sana, juu mzazi hana hiyo uwezo. So ikafika nikakaa one year home. So nilikuwa so bitter, nikafika time hadi nikaambia my mom like ningetaka kukufa juu wengine wanaenda shule lakini mimi siendi. By the grace of God mama akani encourage hadi nikakuwa nimejiamini.
Welcome to Kipaji Remolding Special Stories. I am your host, Robert Kinyua, co-founder of Kipaji Remolding. Yaje, uko fiti?
Poa kabisa kabisa.
Uko chonjo? Leo naona umepiga kiluku mbaya.
Yeah.
Na madiurega hapo.
Yeah, yes.
Ehe. Karibu.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Evelyn Warigia. Yeah.
Umezaliwa wapi?
Nilizaliwa mtaa wa Kahawa West, mtaa wa Zimmerman, place inaitwa Ngomongo. Yeah.
Na sasa hivi mnakaa area gani?
Sahii tunakaa Kamae, kwa Kahawa West Kamae. Yeah.
Wewe ni mzaliwa namba 1 ama namba 2 ama namba 3?
Namba 1. Yeah.
Kwenye mkoa ngapi?
Nyuma yangu kuna wanne. Yeah.
Wanasoma?
Yeah, kuna mmoja amemaliza, hao wengine wako shule. Yeah.
Ni wasichana ama ni vijana wote?
Mwenye amenifuata, mwenye amemaliza ni kijana, hao wengine ni wasichana wawili, wa mwisho ni kijana. Yeah.
Okay.
Yeah. Yeah.
Sasa Eva, ulizaliwa na hii hali?
Yeah. Okay, nilizaliwa na hii hali like wakati mtoto anaanza kutambaa, hapo ndio mamangu na kukaa chini, hapo ndio mamangu alikuja akajua ya kwamba sina uwezo juu hata kutambaa ilikuwa shida. Yeah.
Na vile alipogundua sasa
Sasa alipogundua akaanza kunipeleka therapy. So therapy ikakuwa usaidizi kwangu sana. Singeweza kukaa, nikaanza kukaa, singeweza kusimamisha kichwa, nikaanza kusimamisha. Yeah, ikanitoa mbali sana.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa hospitali ya kibinafsi ama ilikuwa hospitali ya serikali?
Ni ya kiserikali inajiita APDK, iko Westlands. Yeah.
Ni ya gava.
Yeah.
So kulikuwa na malipo, ma charges.
Yeah, ilikuwa na charges but tukang'eng'ana hadi tukapata, nikaanza kwenda huko. Yeah, nikaenda huko like 5 years ndio nipate niweze kukaa chini. Yeah.
Ulikuwa unaenda baada ya muda gani?
Nilikuwa naenda kila wiki siku moja.
Kila wiki siku moja.
Yeah.
Na malipo ilikuwa ngapi kama naweza kosa?
Malipo nikikumbuka ilikuwa 500.
500.
Yeah.
Kwa hivyo mara moja kwa wiki ni 500, si ndio?
Yeah.
Kwa mwezi hiyo ni karibu 2000, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa na hii malipo
So ilikuwa challenge juu saa zingine hamna, saa zingine unaweza kosa kwenda juu mzazi hana pesa, so una jump hiyo wiki unaenda the next week. So ilikuwa some challenge juu hakuna pesa na mzazi hana kazi na hawezi niacha kwa nyumba peke yangu. So ilikuwa challenge sana. Yeah.
na bado kuna madawa bado ulikuwa unameza ama ilikuwa tu physical therapy peke yake?
Okay, ilikuwa kuna mahali ilifika nikaanza kumeza madawa juu nilikuwa na hema sana, singeweza kuongea. So nikiongea kidogo na hema, so kuna madawa nilikuwa nanunuliwa. Yeah.
Kuna mtu pale ana watch hii video anauliza, condition yako ni gani?
Yeah. Condition yangu inajiita cerebral palsy.
Okay.
Yeah, cerebral palsy ni akili iko sawa lakini viungo za mwili haziko sawa.
Okay.
Yeah.
Katika hali ya masomo, ulifika wapi?
Yeah. Nilifika class 8. Sasa mzazi akakosa school fees, so ikabidi nikae kwa nyumba. Juu shule zetu zilikuwa na bei kali sana wakati huo. So unapata hakuna school fees, so term moja huendi, ingine ndio unaenda, ndio mzazi awe amepata. Yeah.
Ulikuwa unasoma shule ya kibinafsi ama shule ya serikali?
Okay, nikianzia nilikuwa nasoma shule za hizi za disability, hizi zenye watu wanasoma wakiwa challenge. But ikafika wakati headmaster akasema akili yangu juu iko sawa, akanitoa huko na akanipeleka public school kwa inajiita Mahiga Primary. Yeah.
Huko ndio ulimalizia class 8.
Yeah. Yeah.
Na ndugu zako wote wamemaliza ama kuna wale bado wako shule?
Yeah. Okay, mwenye amenifuata amemaliza, lakini hao wengine wako shule.
Amemaliza shule ya upili?
Form 4. Form 4. Yeah.
Na ameendelea ama bado hapo ndio hapo?
Hapo ndio amesimamia. Yeah.
Wale wengine watatu bado wako shule.
Wale wengine wako shule bado. Yeah.
Primary.
Yeah. Kuna wenye wako primary na kuna wenye wako secondary form 1.
Okay.
Yeah.
Tuelezee maisha yako ukiwa shule.
Yeah. Yeah.
Sasa umekuwa na tayari umejua hali yako vile iko.
Yeah.
Pale ukiwa shule, wale wenzako wa shule walikubali wewe ni mmoja wao vile uko, ama walikutenga kwa sababu wewe si kama hao?
Yeah. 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 Yeah, ilikuwa walikuwa wananitenga juu kuna wengine hawakuwa wanasikizana. Unapata mtu hawezi, ukimwambia akusukume hawezi kupeleka tu hapo pengine, ukakuwa like hakuna mtu anakupenda, but in other side kulitokea wengine walikuwa wananipenda, like wananipeleka hadi nyumbani. Yeah.
Ukiwa shule hiyo primary, ulikuwa bado na hichi kiti
Yeah. Yeah. Nilikuwa tu nayo, nilikuwa tu nasukumwa napelekwa, lakini ilifika mahali ikakosekana juu huwa zinaharibika. So ikaharibika, ikakuwa sina kwa muda. So mama ananibeba, ananipeleka asubuhi, ananikujia jioni.
kila siku?
Kila siku, kila siku.
Anakuchukua asubuhi, anakupeleka shule, jioni anakukujia.
Ananirudisha jioni. Yeah. Yeah. Yeah.
Tuelezee shule, kuna special case ishaitokea shule ambaye ukaona ni kama yani imekufinya sana kwa roho?
Yeah. Yeah, kunazo, kuna mingi, moja yake ni nilikuwa mwerevu, nikafukuziwa shule. Nikakaa like one year sijaenda shule.
Kwa nini ulifukuzwa?
So juu school fees ilikuwa challenge sana. Juu mzazi hana hiyo uwezo. So ikafika nikakaa one year home. So nilikuwa so bitter, nikafika time hadi nikaambia my mom like ningetaka kukufa juu wengine wanaenda shule lakini mimi siendi. By the grace of God mama akani encourage hadi nikakuwa nimejiamini. Yeah.
Na ni mtu alikutusi ama ni kitu ulifanyiwa na mtu ukajihisi kwamba wewe si binadamu kamili,
Yeah, watu wako wa kuvunja watu roho, inafika wakati watu wanakudharau, kuna wenye wanakuongelea vibaya. So hiyo kitu ikanifinyilia sana. Nikakuwa niko sina amani kabisa. Yeah.
so ndio ukakuwa na hiyo fikra ya
Yeah, ya kujitoa uhai. But Mungu ni mzuri, nikaendelea vizuri mpaka sasa nikakujikubali kabisa. But challenge haikosangi.
katika hiyo hali ya kuwa na hiyo fikra ya kujitoa uhai, ni kitu ulikuwa umepanga kuifanya kwa njia gani?
Yeah. Yeah. Oh, nilikuwa nimepanga like ninunue dawa ya panya nikufe. Niondoke kabisa. Yeah.
Ni nini waga inakupatia nguvu ama motisha?
Oh, kitu yenye inanipeanga motisha sana sana ni watoto wetu na marafiki zangu na pia wazazi. Juu wanani encourage sana. So na huwa napenda sana kujieka moyo nikijua kuna watu nyuma yangu ambaye wako na haja na mimi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hebu tuelezee saizi,
Yeah. Yeah.
mtu akataka kukurudisha shule, unaweza kubali?
Yeah.
Okay, kwa sasa hapana.
Kwa nini?
Juu kuna kitu nimeanzisha, kuna kabiashara kadogo nimeanzisha. Yeah.
Biashara gani hiyo?
Nauza urembo. Nimetenga mahali ka kibanda nimepewa na mtu hapo ndio nauzanga.
Unauzaga bidhaa gani?
Nauza pencil, lipstick, hizo bidhaa za urembo.
Okay.
Yeah.
Katika hii hali yako ya biashara ulianza aje ama ni mtu alikusaidia na hela kidogo ukaanza ama ulianza aje biashara?
Yeah. Yeah. Okay, hii biashara yangu nilikuwa nikitaka tangu nilikuwa mdogo, nilikuwa na hiyo ya kuuza urembo, nilikuwa napenda sana. So ikafika wakati nikipewa 30 bob, 20 bob na save, zikafika 2,000 ndio nikaanza kubuy bidhaa moja moja. Yeah.
Ili kwa mwaka gani?
Nilikuwa last 2019.
2019.
Yeah.
So mtu alikuwa anakupatia kambao, kachwani, kasoo.
Kambao kachwani hivyo kasona save, sasa ndio zikafika za kuweka kazi.
Uko sure ulikuwa auzoze manini mangumu?
Hapana, hapana, hapana.
So ukaanza kuziweka.
Yeah. Yeah.
Hiyo wazo ulitoa wapi?
Yeah.
Ni mtu alikuelezea ama nini kilitokea ndio ukuwe na hiyo wazo?
Yeah. Okay, hiyo wazo ilikujanga like unajua saa mtu akiwa ako na shida kama hii yetu, kuna venye watu hawaoni like unaweza kuwa uko sawa kwa community, kuna mwenye anakudharau, kuna mwenye anakukejeli. So mi nikakaa nikasema nikipandi nikasave hadi nikapata hizo pesa ndio nikaeka, ndio nionyeshe society ya kwamba si venye mnaona, I can do more and more. Yeah. Yeah.
Hebu niulize hivyo. Siku yako waga inaanza aje?
Yeah. Okay, siku yangu inaanzanga vizuri, naamka, najitayarisha, naomba Mungu ndiye anisaidie siku ya hiyo siku iwe mzuri. Then naenda kazini, naenda nafungua, tunafungua na mamangu ananisaidia kufungua, ama watoto wetu wakati wako shule wananisaidia kupanga panga. Then wakimaliza, nabaki hapo nikingojea wateja.
Kila asubuhi unaamka, jambo la kwanza kuomba.
Kila asubuhi. Yeah. Kuomba, unaamka, una take shower, unafanya shughuli zako, then unatoka unaenda.
Sasa hebu niulize,
Yeah.
kutoka kwa kitanda kuja kwa kiti, hii kiti yako ni unajitembeza wewe mwenyewe ama ni kubebwa unabebwa ama namna gani?
Yeah. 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 Okay, kuna time yenye najiekelea, nang'eng'ana hadi nakalia kiti, kuna time nitahitaji usaidizi, lakini sio kila wakati nahitaji usaidizi, kuna wakati nafanya peke yangu.
Oh, unajisaidia wewe mwenyewe mpaka unakaa na mahali ambaye una home na biashara bado unajipeleka ama kuna mtu anakusukuma?
Yeah. Yeah. Okay, home na biashara, napelekwa juu barabara za kwetu sio mzuri, so inahitaji kusukumwa.
Okay.
Yeah.
Na let's say sasa, example, hakuna mtu home wa kusaidia hii shughuli yote, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Una manage aje?
Okay, nina manage but inakuwa nakula time kubwa sana, kitambo nijiekelee, nijisukume, but inakuwa na challenge sana, but naezanga. Lakini kwa kustruggle kwingi, juu sina mtu wa kunisukuma.
Okay.
Yeah.
Pale biasharani mahali ambaye unauzia hizi bidhaa za urembo,
Yeah. Yeah.
mali ikiisha, kuna mtu aga uko naye unamtumaga ama una handle aje hiyo situation?
Yeah. Yeah. Okay, kuna zenye mimi mwenyewe naziendea, kuna zenye ziko hapa West najiendea, zenye ziko town natuma my mom, but mostly najiendeanga mimi mwenyewe.
Wapi?
West, kunaitwa Jasper Cosmetic.
West. Okay.
Yeah.
Unaendaga na hii.
Sasa nilikuwa na ndugu yangu ule mdogo anajua kunisukuma. So tutaenda tubuy na turudi. Yeah.
Huyu ndugu yako ako miaka ngapi?
Ako 12 years, ako class 6.
Ako 12 years. So ndo aga unamwambia akusukume we
Yeah. Yeah. Na wakati mwingine kama siendi, namwandikia juu anajulikana huko, napiga simu, anauziwa ananiletea. Lakini napenda kujiendea.
Okay.
Yeah, juu najua kenye kinatakikana mimi ndio najua na kuchagua kile kitu kinaenda na hiyo wakati.
Wewe unajua wateja wako vizuri.
Yeah. Yeah.
Pale biasharani Eva, wateja waga wanakupeleka aje?
Yeah. Okay, kuna wengine wenye wako sio wazuri kabisa. Na kuna wengine wanafurahia hiyo kitu, wanasema uko hivyo na umejitolea kazi. Lakini wengi ni wenye wana appreciate kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Kuna story yote ambaye ishaitokea ukiwa pale job Mtu akakufanyia kitu ama akakwambia kitu ukahisi kwamba hajakuambia poa?
Yeah. Wako wengi, like the case nilikuwa nayo, niliuzia mtu alikuwa wasichana hawa wenye wako tu wadogo, wao ni wako wakubwa, wako na madharau kidogo kidogo.
Hawa mtaani wanaitwa maslay queen.
Ya, hawa wenye wanajiita ma slay queens.
Aha.
So ikafika wakati nikamfuzia kitu, nikasahau na kupanguza vumbi na nini. So huyo msichana aliniambia kama sijui kuuza, nifunge niende kwa nyumba. So hiyo kitu ikanifanya niwe moyo wangu urudi chini. But nikajua juu Eva umejikubali na unajua kenye unafanya, hiyo isikushtue. Yeah. So hizo cases ni mingi, but wewe ukijua kenye unatafuta na kenye unataka, unaachianga tu hiyo mambo inaenda. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na mwishowe huyu mwanadada alikulipa?
Yeah. Okay, alinilipa juu alinirushia pesa hapo kwa mezani, akanirushia then akaenda. Yeah.
Alitoa kama amekurushia.
Yeah, amenirushia hivyo. Lakini mi nikajua juu kuna kenye na jambo na kuna mahali nitafika ambayo utakuja kunitafuta juu najua sitakuwa hapa forever. Nitaenda na nifanye kazi mingi lakini tutapatana huko. Nikasema hiyo itanifanya nirudi nyuma.
Kweli.
Nikaendelea na mbele. Yeah.
Na tangu hiyo kesi itokee, kuna ingine ishaitokea kweli?
Yeah. Hapana, sasa makastoma wenye niko nao sasa ni wazuri kabisa. Nikikosa change nimwambie sijafika, anaenda ananitafutia ananiletea.
Anakuletea.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kwa biashara pale
Yeah.
ungependa kukuwa na biashara ingine ama bado tu ni ile ile?
Mimi napenda cosmetic, hiyo ni kitu iko kwa damu. By the way, sijakwambia sijasomea, ni kitu iko ndani yangu. So napenda urembo sana. So nikapata msamaria mwema, anisaidie niwe na cosmetic kubwa, na salon kubwa niajiri watu, nitafurahia.
So pale kuna mtu umeajiri?
Kwa sasa hapana, lakini na hope nitaajiri mtu.
Okay.
Yeah.
Sasa hebu niulize, wakati mtu amekuja pale kwa kibanda yako, kwa biashara, kuna kitu anataka na hauna, waga unatia bidii ndio next time akirudi apate?
Yeah. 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 Yeah, huwa natia bidii saa kulingana na venye nilikuwa nimeenda soko, natia bidii kabisa namletea hiyo kitu na nahakikisha hiyo kitu hatauliza tena hapa akose. Lakini kuna saa zingine unapatanga huna pesa, so anakuitisha but nikiendelea endelea nikileta. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hii biashara yako
Yeah.
unafikiria kuifanya mpaka muda gani? Ama maybe kuna kitu ingine kuna time, kuna target uko nayo kubwa?
Okay, target niko nayo kubwa niweke hadi M-Pesa hapo ndani kwa salon na niajiri watu wengi kabisa ndio nisaidie society pia. Mwenye hana kazi anaweza kuja hapo na mfunze.
Eva, wewe ni binadamu tu kama wengine.
Yeah.
Kuna kitu ambaye waga inakugofya ama kitu ambaye inakutia kiwewe kama gani?
Yeah.
Kuna story ambaye maybe ungependa kushare na watu?
Yeah. Okay, yenyewe inanieka like ni moyo uiname ni ati ya kwamba mum na dada hawana kazi.
Kwa nguvu kidogo.
Mum na dada hawana kazi. So unapata kukula sometimes ni difficult, hakuna cha kukula. Unapata pia rent inatufinyilia sana. Juu kuna time inafikanga landlord anakuja, anatutoa kwa nyumba, anatufukuza. So that thing inafanyanga niwe niko chini, naanza kuuliza Mungu maswali like, kama ningekuwa naweza kutembea ningesaidia my mama hapa, hiyo kitu aweze kulipa rent. So unapata wakati mwingine niko chini kabisa. Yeah.
Yaani landlord anakuja,
Anakuja, anatufukuza, anafunga nyumba. Like kuna like the day alikuja akatutoa kwa nyumba. Kulikuwa kunanyesha, so ilibidi tunyeshewe hapo juu hakuna mahali pengine pa kwenda.
ilikuwa mida ya mchana ama ilikuwa usiku?
Ilikuwa usiku saa 5.
Alikuja akawatoa.
Ya, anaambiwa angoje pesa lakini anakataa. So ni kama akatutoa nje, tukakaa hapo kukinyesha. So hiyo kitu ilinipeleka chini kabisa hadi nauliza Mungu, ningekuwa naweza kufanya jambo fulani, singekuwa napitia haya.
Na mwishowe mulimalizanaje hilo jambo?
So ilibidi nimwambie angoje atupatie 2 weeks, then akanisikia, then tukakaa 2 weeks tukamtafutia pesa.
Huo usiku ambaye alikuja akawafungia nje, mlienda wapi kama familia?
Yeah. Yeah.
So ilibidi tukae hapo juu ukienda kwa marafiki wanakuambia hapana, tuko na wageni. So tukajifinyilia tukalala tu hapo kwa baridi. Yeah.
Mkiwa nyote hivyo.
Yeah.
Kesho yake nini kilitokea?
So kesho yake mama akaenda kwa marafiki zake, pia mimi nikaenda kwa marafiki zangu. Tukaongea, wakatupatia hiyo, tukalala huko. So tukaenda tukatafuta pesa kwa marafiki, unapata wengine hawana pesa. So unapata moyo wako tena umeinama, lakini tuliweza kupata na tukarudi kwa nyumba. Yeah.
Baada mshamalizana naye.
So baada kama tumemalizana tukamalizana naye sasa tukarudi kwa nyumba.
Okay.
Yeah.
Na hii biashara yako ushaipata mtu ambaye amekuja kununua kitu na akakuhadaa kwamba ama akakudanganya kwamba nitakuletea pesa ama nitakutumia pesa?
Yeah. Yeah.
Kuna watu kama hao?
Kuna wao unampatia kitu, unajua sasa wewe unajua ni customer wako, so unampatia like the case ilikuwa like 2 weeks ago, kuna msichana alikuja akaniambia nimuuzie Pond's. Akaniambia sina pesa, wacha nikimbie kwa nyumba nikuletee. Lakini juu mimi nilikuwa najua ni customer yangu hawezi kosa kunilipa. So alikaa siku ya kwanza, ya pili, na ikakuwa ni kama mvurutano. Lakini last last alileta.
Ulikuwa unamdai how much?
Nilikuwa namdai Pond's ni 150.
150.
Yeah.
Alikaa na hii deni kwa muda gani?
Alikaa nao for one week. Yeah, one week, yeah.
One week. Na ukimpigia simu ama
Achukui hadi ikafika wakati akahama penye alikuwa anakaa.
alihama na 150 bob yako na alikuwa hashiki simu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mwishowe aliamua tu kukutumia ama alikuja mwenyewe?
So mwishowe ye mwenyewe alikuja akasema najua nimekosea lakini naomba msamaha, akanilipa deni. Yeah.
So Eva, mom na dad wako kazi?
Yeah. Hapana, ni kuhustle. Kuna wanaenda leo, leo mnapata cha kukula, kesho wanakosa, mnalala hivyo.
Na akikosa kuna penye wewe unafanyaga mambo pale home?
Yeah. Kuna wakati nanunua tunakula. Yeah. Yeah.
So unasaidia pale home.
Yeah, nasaidia pale home. Kama ni rent kuna naongezea.
Okay. Na sasa
Yeah.
uko na mawazo ya biashara yako kugrow ikuwe kubwa kiasi gani?
Yeah. Ikuwe kubwa, iwe pia na salon na niweze kuajiri wafanyikazi.
Ajira wafanyakazi.
Yeah. Yeah.
Apart from cosmetic, kuna biashara ingine ungependa kufanya?
Yeah. Okay, hapo tu kwa cosmetic ningependa kuleta vitu za maboi. Hizi mamishipi, ya makofia, ya mavest, hivyo.
Okay. Okay. Pale job mahali ambaye uko na kibanda, pia unalipaga rent pale?
Yeah. Okay, hapo ni Mungu niliongea na mwenye. Mahali nilikuwa mara ya kwanza nilifukuzwa na mtu akitaka kujenga, akanitoa, akaniangushia vitu zangu chini. Yeah, so ikabidi tena hiyo ikanieka chini zaidi, lakini kwa nguvu za Mungu nikaenda.
Ngoja, mahali ulikuwa unafanya biashara mbeleni, jamaa alikuja,
Yeah. Akaniambia nitoke, nikamwambia nipatie wiki 2, akasema hapana, akachukua vitu zangu. Kwa wakati huo nilikuwa na kameza na mavuli. So aliziangusha zote chini. So ikabidi tena tuokote.
kisa na maana ilikuwa na deni ama ilikuwa nini?
Hapana, ilikuwa like alikuwa amekuja, mimi nikamwambia juu umeniambia leo tu na huko umeniambia mbeleni, nipatie wiki moja niwe nitafute mahali pengine, lakini yeye hakutaka, aliziangusha chini na akaenda. Yeah.
So sasa kulitokeaje? Amepromosha vitu zako?
Alizigonga tu teke zikaanguka. Nasikia saa ni kameza kadogo na kamavuli, so aligonga tu teke zikaanguka.
So uliweza kuchukua vitu ama uliita mtu akusaidie?
Niliita rafiki yangu tuliokuwa tuko the same hapo, akanisaidia kuokota. Yeah.
Kama saizi vile umesema uko na sister yako ambaye anakufuata, si ndio?
Yeah. Yeah. Brother.
Brother yako ambaye anakufuata.
Yeah.
Ungependa ndugu yako pia yeye akuwe mwanabiashara ama ungependa pia yeye azidi na masomo?
Okay, ningependa yeye aendelee na masomo. Yeah, juu anatakanga kuwa accountant.
Kuwa accountant.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na nataka uangalie ile kamera pale na ongelesha watu ambaye wanaona hii video.
Yeah. Yeah.
Ungependa wakusaidia aje?
Yeah.
Angalia tu kamera, ongelesha watu.
Okay, mtu ako hapo ameguzwa na story yangu, ningetaka tu kumuomba kwa neema ya Mungu na venye
Sauti kidogo.
atakao nisaidia akiwa hapo nyumbani, nikapata mtu anaweza nisaidia ni boost job kazi yangu, naweza furahia sana na naweza muombea Mungu sana ambariki. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tupatie neno la mwisho ambaye kuna msichana ama kuna kijana maybe rika yako ama rika ingine ako katika hali kama yako,
Yeah.
ungependa kumencourage aje? Ni message gani ungependa kumwambia?
Okay, mi ningetaka kumu-encourage, si rahisi kukaa katika hii hali, inakuanga na so many challenges, but mi ningependa kumu-encourage. Kitu ya kwanza yeye mwenyewe ajipende na ajikubali. 'Cause ukijipenda na ujikubali, society itakupenda pia. So mi ninge encourage msichana ako hapo age yangu, we jipende, hiyo ingine itakuja baadaye. Siku usisikize venye watu wanasema, juu ukiwasikiza utakufa moyo. Yeah.
Kuna wale mademu na mavijana ambaye wamejaliwa kukuwa na mwili mzima, kila kitu inafanya kazi, si ndio? Lakini ni wavivu, hawapendi kutafuta kazi. Ungependa kuambia nini?
Naweza penda kukuambia we ushukuru, uko na miguu, uko na mikono, unaweza enda hustling yoyote kama hujasaidiwa. Mi ningependa tu kukuomba fanya kazi. Fanya kazi kwa bidii na ushukuru Mungu ya kwamba uko na every part ya mwili inafanya kazi. Juu wengine wetu kama tuwezi saidiwa, tuwezi fanya. Lakini wewe fanya kazi kwa mikono yako. Ya, usipende uchovu, uchovu sio mzuri. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kuna savings wewe hufanya pale kwa biashara?
Kuna savings.
Maybe unafanya saving ile ya mkebe, ama maybe unafanya saving kwa sacco ama kwa bank, ama maybe unatumia saving yako kwa simu.
Okay, kwa saa hii niko na ya simu, yeah, na ya kamkebe pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Eva, maybe kuna mtu anaweza kutafuta, anataka kuja kukuona, atakupata area gani na atakupata kwa kupitia njia gani?
Yeah. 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 Yeah.
Kama ni namba ya simu, kama maybe uko Facebook, uko Instagram, uko Twitter, unajiita aje?
Yeah. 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 Okay, kwa sasa siko Facebook, but natarajia kuingia very karibuni. But kwa namba ya simu unaweza nipata na 0701 066 405.
Tena
0701 066 405. Yeah.
atakupata area gani?
Atanipata Kahawa West kama hii.
Kamae, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mazee, sijaiwahi patana na mtu kama wewe. Yani mimi, yani nafikiria leo mahali nitaenda nikae chini. Yani nitakufikiria kwamba leo nimepatana na shujaa. Mimi nitakuita shujaa kwa manake umeamua kuangalia life na njia ingine. Yani ile vision uko nayo na zile goals uko nayo, mi sitakudanganya, umenibamba.
Yeah. Yeah. Asante sana pia kwa kuniita hapa.
Ni wengi ambaye wamejaliwa kukuwa wazima, kukuwa na viungo vyote vya mwili, lakini mawazo yao na yako ni kama mbingu na dunia, hazijashikana kabisa, yani ziko mbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mimi kitu mimi naweza kukuencourage, zidi kufanya vile ambavyo unafanya.
Yeah. Yeah.
Usiangalie ati biashara yako pale ni ndogo. Mungu hutumaga watu wake kwa njia moja ama nyingine, na ile desire uko nayo, matamanio yako ya roho, Mungu atayajibu.
Yeah. Yeah. Amen.
Na tunashukuru sana kwa muda wako, tunashukuru sana kwa kitu ambayo unafanya na yale mawazo ambayo uko nayo na community yetu na society yetu.
Amen. Yeah. Yeah.
Mungu akujalie, si ndio?
Asante, asante.
Wazi sana kwa time yako, barikiwa sana, si ndio?
Yeah. Asante sana.
Ukifika mtaa usisahau kusalimia madhe na mzae na kabro pale.
Yeah. Lazima, lazima, lazima.
Kwanza huyu bro wa 16 years, mwambie niko na zawadi yake.
Yeah. Sawa sawa, nitamwelezea.
Safi, eh? So guys, you've heard a story.
You've seen the energy she has. She did accept her situation. No limit. She's the perfect example. Her story is the perfect narrative of no human is limit. So, wewe ambao uko pale nyumbani, umejaliwa kuwa na viungo vyote vya mwili, akili yako iko sawa, kila kitu iko sawa, umesoma, mbona utusumbue pale mtaani? Mbona usumbue watu? Mbona upige watu upige watu manyongo, uibie watu nini nini nini? I'm throwing this challenge to the young people out there, be it ladies and young men out there. Let Eva's story be an example. Let's learn to appreciate life. Let's learn to give thanks of what we have and how we are. Wale ambaye wameguswa na historia ya Eva, umesikia Eva ako na maono, Eva ako na vision. She wants her small business to grow. By growing, she has the will to employ people, other people who are not employed. So guys, if you can bless her in one way or the other, her numbers are running down the screen. Kindly reach to her. Let's support Eva. Tumshike mkono. Let's show her that her appreciating the gift of life has a reward to it. So kindly guys, fanyeni mambo. Wakenya waga nimewatambua na nimewaamini. Thank you very much guys for staying with us. Always keep it here. Kipaji Remolding Special Stories. I was your host, Robert Kinyua, co-founder. Thank you very much. Till next time, God bless you.